Lakini tukisema tu ukweli, Tanzania iko na ufala sana, nchi ingine iko na ufala. Unajua sisi wa Kenya, Watanzania hushinda wamechongo wa Kenya, oh, mnaenda maandamano, mko na shida ya chakula. Lakini nikiuliza Watanzania, hizi nchi zote za Afrika zile zimepata uhuru, zilipigana. Unajua sisi Kenya tunaendanga kutetea haki yetu. Yaani Wakenya sisi tunajua hii ni right na hii ni wrong. Lakini hao Watanzania saa ile mnakujanga kubishana na Wakenya mambo ati tunaenda maandamano ati hatuna chakula. Jiulizeni, Watanzania hata hawajui kitu right kwa hiyo nchi yao na kitu wrong. Watanzania ni kama simba ile imefungiwa kwa cage, haijui kitu. Hata ikiachiliwa sasa, imetolewa kwa cage, itakaa hivi igoje ipatiwe chakula, because hiyo ndo kitu imezoea. Isipopatiwa itakufa, haijui kuhunt. Because Watanzania ni Waafrika, unajua wako na nguvu, ni watu wako na roho safi, wanajua kutafuta, lakini hiyo hekima ya kupigania nchi yao ama kujua what is right and what is wrong hawajui. Sisi hata mapoliticians wetu wanatuheshimu. Mapolitician Kenya wanaheshimu citizen because wanajua hao watu wanajua right yao, wanajua sheria. Tanzania hawajui, hawajui kitu yani, because yani hata hii mambo ya TZ ni ya ufedule, lakini hawajui. But point yangu ni sasa, nikiangalia nione vile wa TZ uchongo wa Kenya, eh? Nyinyi kitu ile hata siwezi sema mziki mmetuzidi, naweza sema kimziki Tanzania inafanya vizuri sahi, because wakati ya Kenya itafika. Mnajua hata kuna wakati Kenya ilikuwa kimziki mbele ya Tanzania, si mnajua hivyo? Kuna wakati Kenya ilikuwa mziki, kimziki tulikuwa mbele ya TZ, wasanii wetu wakaingiza jaba na ufedule, mziki yetu ikaenda chini, lakini tunakuja. So yani Tanzania mi nashangaa, hamjui right, hamjui wrong, hamjui yani, nyi mnakaanga tu hivi. Watanzania mnakaaga tu hivi, mnakaaga tu hivi kama maboya eh? Nchi yenyu nzuri, lakini hamjui nyinyi, bora Watanzania bora tu wameshiba. Unajua any argument utaanza huku TikTok kama palipopote ya WaTZ watasema oh, sisi kwetu tuna chakula, sasa tufanye nini? Tuna chakula, nyinyi piganieni chakula. Yaani Mtanzania bora ameshiba, hata umuibie kila kitu yako sawa, bora ameshiba. Hiyo ndo kitu kubwa na Mtanzania. Yaani mshibishe tu, wanajua shida ya binadamu kweli ni tumbo. Mtu wa binadamu akishiba anakuanga sawa, lakini unafaa kufikiria after kushiba unaishi maisha gani? Na ndo maana kiutajiri Kenya tuko mbele kushinda Tanzania. Najua kiutajiri Kenya tuko mbele kushinda Tanzania. Hiyo ni fact. Kiutajiri Kenya tuko mbele kushinda Tanzania. Sasa hebu angalia wanasiasa wetu wamedeportiwa, mtaki waingie Tanzania. Hata tuseme tu wanasiasa, tuseme tu watu. Ni nini kubwa wanaweza kuwa wanakuja kuchukua Tanzania? Siko ubaya, ni nini kubwa? Hakuna. Internet haifanyagi. Yaani Tanzania nchi ingine saa ingine wako na ufedule mingi sana. Yaani niulize hata ni nini kubwa mtu anaweza kuja kuchukua Tanzania? Lakini hata hizo vitu zote nimesema si point. Point yangu kitu inanibamba ni vile ukileta nini argument wa Tanzania, oh, Kenya hamna chakula, sijui nini. Sisi hatufikiriangi tumbo kila saa. Wakenya sisi si watu wa kufikiria tumbo. Ati oh, mnaandamana, tunaandamana, tunajua right na wrong, hamjui, hamjui kabisa. Unajua Mtanzania ajui hii ni haki, ajui haki yake. Nasikia constitution yao imeandikwa na Kizungu, hawawezi soma. Ni wale watu wanaweza soma wawili watatu ni mapolitician. Sasa hawa watu wa raia wa kawaida wanapatiwa huko mabooklet za constitution zimeandikwa na Kizungu, wanaangalia. Alafu hapo chini wakishasoma constitution hapo chini wameandikiwa na Kiswahili, piga saini kama unakubaliana. Ah, Mtanzania anaona hii ndo najua. Anapiga saini. Because hiyo ndo argument TZ wanakuanga nayo. Hamna chakula, mnaenda maandamano, tunajua what is right. Do you think hata kama Akina Martha Karua amefanya nini ama nini ama nini? Do you think it's right kukatazwa kuingia TZ? Na sisi ni mandugu. Yaani Tanzania na Kenya inafaa kuwa kitu moja na Uganda. Yaani kwa hizi nchi tatu, Tanzania, Kenya, Uganda, nchi nne Burundi, Rwanda, Congo, yenyewe Kenya tu ndo sisi tuko na akili. Kenya ni nchi hadi Nigeria wanaogopa mayouth, wanajua sisi tuko na akili. Afrika si kwa ubaya. Kenya ndo tuko na akili. South Africa mnaonaga hiyo ni nchi ingine ushebedu, hata mimi siwezi tamani kuenda. Crime. Kenya kusema ukweli kuna crime, lakini crime yetu inakuanga limited. Najua kweli hauwezi kosa pali hakuna crime kwa hii dunia, hata wapi. Sawa, kuna hizo mauzi Kenya ziko, lakini huwezi pimanisha crime ile inafanyikaga Kenya na ile inafanyika South Africa. In fact, Afrika nzima Kenya tuko number one. Kenya tuko juu mbaya sana. Kenya tuko juu, tunajua hata mapoliticians hufanya vitu, lakini wanajua hii tukifanya hiyo itakuwa noma. Na bado Kenya tutaonesha watu mambo. Najua sisi tunajua haki yetu, sisi tunajua vitu mingi sana. Hizi nchi zingine hazijui. Tanzania. Yaani anytime umeanza argument na Mtanzania, na nyinyi huko kwenyu hamna chakula, mnapigania unga. Hatufikiri tumbo. Nyinyi ndo mnakaaga mkishashiba, barabara mbaya, maendeleo hamna, bora tu mmeshiba. Na bora mmeshiba na muimbiwe bongo. Mondi perform basi. Tatizo kwetu Mbagala. Mondi perform. Sawa hapo, sawa basi, tuko sawa. Tumeshiba na Mondi katuimbia, sawa, tuende zetu nyumbani tukararie mkeka. Tanzania banze, mnafaa ku up game yenyu. Mi hata nashangaa Martha alikuwa anaenda huko kufanya nini? I wonder. I wonder. Martha alikuwa anakuja huko kufanya nini? Angekaa tu hapa Kenya. Huko hakuna kitu ya maendeleo. Chama ni moja tangia 1962 CCM. Argument ya Watanzania every time. Mnapiga, hatufikiri, tumesoma. Mtu amesoma, msomi, wasomi hata saa ingine wakulagi. Wasomi wakulagi ni kusoma. Nyinyi mnafikiriaga chakula, na ndio maana viongozi wenyu wamewapatia chakula, mmeshiba, hamna kitu ingine cha kufikiria. Sasa mi nashangaa mmerudisha watu wangapi? Ati mnaenda kugongea Boniface Mwangi huko kwa hoteli. Muona huyo si Mtanzania mwenyewe mwenzenyu amekataa kufungua mlango. Unaona kila mtu ni boya. Tanzania, Tanzania, oh, Tanzania, oh, Tanzania. Watu wengine wakifedule sana.